Rais William Ruto ameliongoza taifa kumwomboleza mwanahabari tajika Catherine Kasavuli aliyeaga dunia jana usiku. Kasavuli alifariki katika hospitali ya Kenyatta alipokuwa amelazwa akiugua saratani ya kizazi.
Habari za kufariki kwa mtangazaji wa miaka mingi Catherine Kasavuli zimepokelewa kwa huzuni mkubwa kote nchini, Rais William Ruto akiongoza taifa kwa rambirambi. Rais Ruto alimtaja Kasavuli kama mwanahabari aliyekuwa mchangamfu na aliyefahamu fika majukumu yake alipokuwa hewani. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga naye akimtaja kama mtangazaji aliyekuwa mfano bora kwa wanawake nchini, akisema aliwavutia wengi kujiunga na taaluma ya wanahabari. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akimpongeza Kasavuli kwa kuwa mwanga wa taifa zima. Marehemu Kasavuli alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta alipokuwa kwa miezi mitatu akiuguza saratani ya uzazi. Catherine Kasavuli alizaliwa mwaka wa 1962 na kulelewa maeneo ya Nairobi West hapa Nairobi kabla ya kuanza kazi ya utangazaji mwaka wa 1980. Alifanya kazi na runinga ya KTN miaka ya 90
Thank you for joining us on Citizen Live at 9. I am Catherine Kasavuli.
kabla ya kujiunga na kampuni ya Royal Media Services mwaka wa 2007 alipohudumu kama msomaji habari na mkuu wa masuala ya uhusiano mwema.
It is a great opportunity for us to showcase our
Mkurugenzi mkuu wa Royal Media Services Wachira Waruru akitoa rambirambi zake akisema Catherine atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa kwenye sekta ya habari nchini. Alikuwa mwenye makini na uaminifu aliposoma habari, akipanda ngazi na kuwa mmoja kati ya watangazaji bora zaidi nchini. Aliondoka RMS mwaka 2015 kabla ya kurejea alikoanzia KBC mwaka jana.
My mother is 50, but she looks so fit.
Kasavuli amemwacha mwanawe wa kiume Martin Kasavuli. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na Mungu ailaze roho yake mahali apendapo.